Bana, unaambiwa ile timu Zuchu imeenda kumshambulia tena mwanadada Rita. Hii ni baada tu ya kusambaa kwa video clip ambazo zilisambazwa na peji ya IG ya Team Zuchu ikimuonesha Zuchu akiwa pamoja na Diamond. Ni kama Zuchu alienda kumtembelea kazini mpenzi wake ama mume wake Nasibu Abdul Diamondplatnumz, Simba la Masimba Dangote. Sasa Team Zuchu waliweza kuweka zile video kupitia peji ya IG pale ya Fancy Zuchu, kisha kwenye upande wa comment kule likaonekana kutajwa sana jina la mwanadada Rita. Wengi wakasema ya kwamba kuna kidudu mtu alitaka haya mahusiano yavunjike, lakini amefeli. Mambo huku upande wa pili yanazidi kutara adadi, mapenzi ya wawili hawa yanazidi kushika kasi. Sasa inaonekana kwa upande wa mashabiki waliumizwa sana na ile trend scandal ya Diamondplatnumz ikimhusisha na Rita, ya kwamba Diamond alikuwa akiwatuma ndugu zake, brothers wake, haswa haswa ndugu yake Santos, ambapo sauti zake zilisikika miongoni mwa zile voice ambazo Rita aliweza kuziposti pale kupitia Insta story katika ukurasa wake wa IG. Sasa Team Zuchu ilionekana kwamba dhahiri shahiri walikuwa wanakelekwa haswa na ile scandal. Sasa baada tu ya video hizo kuvuja zikimuonesha Zuchu akiwa na mume wake Diamond pale katika ofisi, Zuchu alienda kumtembelea na Team Zuchu kupitia ile peji yao ya Team Zuchu fans walienda kuziposti zile video. Maneno yalikuwa mengi sana, wengi wakawa wanasema ya kwamba hizi video akiziona mtu mmoja anaweza akapasuka roho, akimaanisha ya kwamba Rita. Mpaka sasa hivi vita imekuwa ni ya upande mmoja tangu Rita aanze mashambulizi, hakuna mtu yoyote yule ambaye aliweza kujibu sakata hili, si Santos mwenyewe ambaye sauti yake ilisikika akiwa akimpigia mwanadada Rita, wala si Diamond kujibu, wala si Zuchu. Watu walitegemea ya kwamba kwa skendo hii, kwa sakata hii ambayo ilikuwa linamhusu Rita pamoja na Diamond, basi Zuchu angeweza kutoka kupitia peji zake za kijamii haswa haswa pale Snapchat na hapa IG kuweza kulizungumzia, lakini kwa raundi hii imekuwa ni tofauti sana. Zuchu ameonekana kupoa haswa, yeye anafanya vitendo tu, yule ni mtu wake, na kama hivi aliweza kuwa naye na nyakati nzuri alipoenda kumtembelea na mambo yakawa mengi. Sasa hapa kinachoendelea kwamba wewe piga kelele huku watu wanafanya vitendo kimya kimya. Sasa hivi cha kufanya, usisahau kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu ya Fim Online ili uendelee kupata taarifa zote za kiburudani kutoka kwa mastaa wa ndani ya Tanzania na nje ya bara la Afrika kwa ujumla. Bye bye.